Jamani, huenda atakuwa alikuwa anaumwa. Na kama alikuwa anaumwa, ameanza lini? Wakati alikuwa vizuri tu.
Efrat, unajua unanishangaza sana wewe. Si ndio umerudi utotoni ama ni vipi sielewi. Hivyo kwa umri una kujikojolea kweli?
Ai ai. Tena. Sasa mtoto mzuri kama huyo jamani. Yaani nikimpata ni huyu mtu.
Hebu kwanza twende nyumbani tukale, alafu tukirudi nitakuimbia, twende.
Kwenda zako hata JJ hiyo ghetto upati. Mimi nampigia simu sasa hivi hapa, kwanza nichukue namba yake hapa nimpigie simu. Dadeki zako wewe.
Unajua sikuelewi kabisa. Naona tabia yako ya kipuzi, naona unazidi kuiendeleza maradufu.
Unajua vitu vingine sio vya kutumia nguvu sana kuzungumza. Inabidi utulie na sio kubwata me. Alafu mtu handsome boy kama mimi, halafu naanza unaniletea drama. Labda nikwambie kitu kimoja. Hivi kwa unavyofikiria kwa akili zako timamu, unafikiri kupenda ni dhambi au ni makosa? Kama ni dhambi basi niambie. Hata wewe unaweza ukapenda pia.
Fifebi, unajua nitakupiga na hiyo tabia yako. Unajua nitakupiga kwa haya mambo unayozidi kuyafanya na bado unaendelea kuyafanya, si ndio?
Eti kunipiga. Hivi kumbe ndicho kilichokufanya wewe unisimamishe hapa na kuongea upumbavu kama huo? By the way, unaweza ukaja unipige nione ni nini utafaidi, kwa sababu ulikuja na lengo la kunipiga. Kama wewe kweli mwanaume, niguse unipige uone kitu gani kitakutokea man.
Naona unazidi kunikwaza maradufu. Sasa nitakufundisha adabu.
What's up man?
Kama nilivyokuambia, huyu ni kakangu kipenzi, anaitwa Efrat. Ila muda mwingi huwa hakai hapa, anakaa kwa bibi. Kaka, huyu ni rafiki yangu anaitwa Aisha. Ningependa zaidi mkifahamiana.
Angel bana, hivi ni utambulisho tu au kuna chengine? Ila nimependa, ingawa changamfu umezidi hadi sio poa, lakini nimependa. Aisha, karibu. Mimi naitwa Efrati kama alivyokuambia Angel. Mimi napenda sana ukarimu, afu nachukia uzembe.
Sasa ndo nini hiki kakako anafanya? Huku tumekuja kutambulishana au kuaibishana?
Kaka, umeshindwa kuvumilia hata kidogo. Nini kunafanya kakaangu jamani? Basi ungenistiri mdogo wako kwa leo kwa sekunde chache tu, unajikojolea mbele ya mgeni. Kaka, limeniuma hili.
Wewe vipi hapo? Wewe kumbe mshikaji kweli ajikojolea mwanangu. Mimi mshikaji kweli ajikojolea.
Kwanza mimi mwenyewe siku ile nikushangaa uliponipanikia ninavyokuelekeza vitu vya msingi, haukutaka kunielewa. Haya, mtetee sasa. Mtetee.
Leo. Wewe sasa ndio maana demu wake alimwacha kwa sababu muone anajikojolea yani.
Wewe unafikiri demu anaweza akavumilia kojo? Ni sawa na visi akilewa unakuta na kojoa mwanangu pale mtaani pale kwa mama Joso.
Sema unajua nini? Mwanangu mimi kwanza nikuache mwanangu. Au unasemaje? Mimi kwa nipite hivi hapa niende zangu hivi afu
Hebu twende bana. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua katika wanawake ambao nimehangaika sana kuwapata, mojawapo ni wewe. Yaani na uhandsome wangu wote hapa mtaani. Unajua nimesumbuka sana. Nilikuwa nakuonea wivu sana.
Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipatia. Na kuahidi kwamba nitakuwa mwanaume sahihi kwako, kwa sababu umefanya vizuri kuachana na yule kikojozi. Yaani mwanaume mzima anajikojolea kweli, ina make sense. Yaani amekuwa anatuharibia brandi kubwa sisi tunayo hapa mtaani, tunaheshimika sana. By the way, nakupenda sana kwa sababu mtoto umeumbika, mtoto na kitikiti nyuma. Jamani, mimi nakuomba tu labda uwe mkweli kwangu, unipende na unijali. Ukishafanya hivyo, hakuna atakayenipindua kabisa, kwa sababu napenda the way ulivyo. You're so beautiful.
Unajua nini Fefebi? Kiukweli katika maisha yangu sijawahi penda namna hii. Kiukweli nimetokea kukupenda sana, nimetokea kukupenda mno. No matter what. Nimeamua kukubaliana na yote. Sijui unanielewa. Yaani mpaka nimeamua kuwa na wewe, nimepitia mengi. Yeah, kama unavyojua nilikuwa na date na Effort, nadhani unaelewa vizuri. Kiukweli nimeachana naye kutokana kwamba amenipitisha katika kitu kigumu sana, amenizalilisha. Naona kama amenivua nguo. Umeona? Yaani machoni pa watu nimezalilika mno sana. Kwa hata wewe pia sitamani uniaibishe, sitamani unizalilishe, natamani unipende kwa namna yoyote ile. Yaani huwezi amini Effort alijikojolea mbele za watu. Yaani kwa akilini haiwezi ingia hata kidogo. Sijui kama unaelewa. Yaani kama vile alinifanyia makusudi watu waniseme vibaya. Umeona? Kwa baby, ninachoomba tu, naomba uaminifu wako, unipende, unijali, unitake care. Ndio vitu ninavyotamani kutoka kwako.
Alafu nimekumbuka kitu. Nina zawadi yako.
Wow, serious baby?
Naomba tuende nikakuonyeshe. Najua nimekaa nimefikiria kutokana na nimekaa na wewe kwa muda mrefu. Nimekusoma tabia zako. Nimeona kabisa mwenendo wako na tabia zako ni mtu ambaye unafaa kwenye familia yetu. Hivyo basi kitu ambacho nilichokuwa nimefikiria hapa, kwa nawaza kwamba nije nyumbani kujitambulisha ili wanifahamu, nikutolee posa ili tuweze kufunga ndoa ili uwe mke wangu halali.
Hivi uko serious baby? Hebu acha utani bana.
Hapana, nipo serious. Aha, halafu kabla sijasahau, juzi bana kuna msiba ulitokea. Sasa kwenye huo msiba huwezi kuamini. Huo msiba alienda Fadga, Efrati na watu wengine. Sasa wakati pale wapo kwenye msiba ule, watu wanapasua kuni, wengine wanachota maji, wengine wanasaidia kupika. Si Efrati akatoa kojo pale bwana. Yaani sio jamaa na nini yani. Huwezi kuamini yani watu wote yani pale msibani kila mtu ametoka na kwake, watu wengi wanamzungumzia mtaani. Sijui ana shida gani huyu mtu.
Unajua mimi nilikwambia kabisa yule kijana hayuko sawa. Mimi nilikwambia baby, nadhani nakumbuka. Yaani naona kama hajitambui, hayuko sawa yule. Au atakuwa amerogwa.
Hapana mpenzi wangu, sio kurogwa. Unajua kisayansi mwili wa binadamu umebebwa na uti wa mgongo, ambao uti wa mgongo una pati kuu tatu, ambao kuna cervical vertebral, thoracic pamoja na ramba. Lakini kwenye huo uti wa mgongo kuna mishipa miwili, ambao mshipa wa kwanza unatoa taarifa kwenye ubongo kupeleka kwenye miguu, mwingine unatoa kwenye miguu kupeleka kwenye ubongo. Sasa ile mishipa inapokosa mawasiliano, ndio maana unaweza kukuta mtu amekanyaga kaa la moto, labda kwa wale wenye stroke, taarifa ikashindwa kufika kwenye ubongo. Kwa hiyo sidhani kama amerogwa, inawezekana tu kuna changamoto ambayo yuko nao katikati ya hiyo mishipa, hizo nerves zinashindwa kupeleka mawasiliano vizuri.
Ila mimi sidhani hivyo. Mimi nahisi yule anafanya makusudi. Yaani nahisi kabisa. Yaani ikifika tu mahali pa hadharani ndo anabidi tu kujiachia achia ovyo. Wewe uhisi hivyo?
Yule atakuwa hazipo timamu, hajielewi. Mimi namwambia tu ukweli.
Sawa mpenzi wangu, lakini ninachokuahidi tu ni kuku.
Hivi wewe si ulikuwa unamsema Ifati hapa au sio wewe? Kumbe naye ni wale wale.
Bibi yangu, mimi sijaona tena umuhimu wa kuendelea kuishi. Nimeona bora nife. Bibi, wewe bibi yangu na wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, nitegemea mimi na nyinyi tushirikiane ili kutatua hili. Lakini mlishindwa kuonyesha ushirikiano. Zaidi na zaidi mlizidi kuninyanyapaa. Bila shaka mnakumbuka nishaifanyiwa operation ya tezi dume. Nilifikiria mengi na nikahisi labda kwenye operation labda kuna kitu kilikosewa. Lakini bado sijapata uthibitisho wa hili na sijapata utatuzi. Nimeona bora nife. Nimechoka kuaibika na kuaibisha. Bibi, mwambie na wazazi wangu, mwambie kila mtu ambaye alikuwa anaona umuhimu wangu, mwambie kuwa nawapenda sana na nawatakia maisha mema. Nimeona bora nife. Kwa heri, kwa heri, kwa heri.